Waheshimiwa wabunge, karibuni sana. Natumaini kupitia iPad zenu kila mmoja amekushaiona order paper ya leo, yani orodha ya shughuli za leo ambazo ni muhimu sana. Tutaanza na kiapo cha uaminifu kwa waheshimiwa wabunge ambao bado, na tuna wabunge wanne wa ACT Wazalendo na mbunge mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Bado sina hakika kama ACT wapo, lakini sitawataja kama utaratibu ulivyo hapa. Kama watakuwepo basi tutawaapisha. Alafu ajenda itakayofuata ni uthibitisho ambao mtapaswa kuufanya waheshimiwa wabunge kwa uteuzi wa waziri mkuu. Kwa hiyo nawaomba wabunge ambao wako nje au kantini wapi, basi waingie ndani, na nyinyi mlioko ndani msitoke toke, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Na mkononi sina hilo jina hivi sasa, sina kabisa, lakini wakati ukifika basi mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mpambe wa Mheshimiwa Rais, tutamruhusu ataingia hapa ndani na bahasha husika. Kwa hiyo nitakabidhiwa hapa mbele yenu waheshimiwa. Na candidate ni nyinyi wote, kwa hiyo kila mtu akae usawa isipokuwa mimi na AG. Lakini mliobaki wote ni macandidate. Sasa usije ukatuangukia hapa. Alafu inakuwa tabu. Tunatakia kila laheri wote, wote muweze kuteuliwa. Baada ya hapo tutakuwa na uchaguzi wa Mheshimiwa Naibu Spika, na pia tutakuwa na kiapo cha Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya pale tutaelezana mambo mengine yanayoendana na hayo.